Wengine wamekuja kwenye ibada hii, Mungu, wako kama Eliya, wamekata tamaa, wamevunjika moyo, wako kwenye mretemu. Wakina Yezebeli wameinuka kwenye maisha yao, hawaoni msaada. Safari bado inaendelea, tunahitaji chakula, tunahitaji na maji. Tumekuja Bwana kwako, tujaze nguvu zako na utiisho wako. Tumekuja Sheli, e Yesu, tujaze mafuta ya mwendo wa miezi 12, tunahitaji nguvu zako katika jina la Yesu, na kila mwenye uhai aseme amen. Vita ya uzao, jana ni introduce kwenye kipengele cha vita ya uzao, na tulisoma jana kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 26 mpaka 31, na nikasoma kitabu cha Mwanzo sura ya pili mstari wa 7. Kwenye hii sura ya kwanza tuliona jana, anasema Mungu akamfanya mtu kwa sura yake na mfano wake. Pointi ya kwanza nilisema Mungu ameweka uwezo wa kuzaa, ameweka vitu vya kuzaa ndani yako, lakini pia ameweka na uwezo au na nguvu ya kuzalisha. Pointi ya pili nikasema Mungu anataka vile unavyovizaa viongezeke. Tuliona kitabu cha Mwanzo sura ile ya 28 mstari wa 14, Mungu anamwambia Ibrahim, na uzao wako utakuwa kama mchanga wa bahari. Na ukisoma Biblia hakuna mtoto wa Ibrahim alikuwa maskini. Ibrahim mwenyewe alikuwa tajiri, Isaka alikuwa tajiri, Yakobo alikuwa tajiri. Kwa nini? Ni agano la Mungu kuzaa na kuongezeka. Mungu anataka vile unavyovizaa vijaze dunia, na kwenye mabano unaweza kaandika viwe na thamani ya kuonekana. Kwenye neno kule kujaza dunia, manake vionekane, yani duniani vio vinaonekana. Kama ni kitu kio kinaonekana kwenye mtaa. Kama ni duka, wao wanasema hujui ile duka la maarifa. Jana tulipokuwa ofisini kule tukawa tunazungumza, nikasema Mungu anajivunia vile tunavyovizaa. Na tulisoma jana kwenye ile Yohana anasema hivyo Mungu husifiwa sana kwa vile mzaavyo sana. Maanake Mungu anapoona umezaa kitu kizuri anajisifia mbele ya shetani. Na nikawapa mfano jana nikasema ni kama wewe mzazi una watoto wawili, kuna watoto wengine hawana akili, mwingine ana akili. Angalia yule mwenye akili unavyojivuniaga. Vile unavyovizaa viwe na utiisho. Mungu anataka unavyovizaa viwe na utiisho. Sio tu thamani, lakini viwe na utiisho wa kiungu ndani yake. Kama ni elimu iwe na utiisho. Kama ni biashara iwe na utiisho. Kama ni vipawa viwe na utiisho. Nilienda mahali fulani, nilialikwa, ni Njombe au Makambako, si ni wapi huko, maeneo ya huko Iringa. Sasa aliyenialika aliniona na huduma Mlimba, kwa kaona naongoza kusifu na kuabudu. Kumbe ni kiongozi wa maombi wa mkoa lile eneo. Kumbe wanakuaga na makongamano ya maombi kila mwaka. Kwa alipoenda akawashirikisha viongozi wenzake kwamba jamani, kuna mtumishi anatoka Dar es Salaam anaitwa Godian, naomba tumwalike kwa ajili ya kutuongozea kusifu na kuabudu. Hasa wale wanakamati mimi hawanijui. Hata huyo yeye aliniona tu siku hiyo kwenye ibada. Alipowashirikisha wakamuuliza, kwani ana nyimbo gani iliyo hiti? Hata mimi bahati mbaya sina nyimbo iliyo hiti, ila na Yesu aliye hiti. Kanisa la Bwana, haleluya. Nyimbo zilizo hiti sina, ila Yesu na uhakika naye. Yesu aliye hiti ni naye. Sasa wakajadiliana, wakamwambia Bwana, mimi sijui kama ana nyimbo yoyote, ila kwa namna nilivyomuona anaweza katufaa. Sasa mnamwalikeje mtu ambaye hata nyimbo ya kuiti hana? Wakiwa kwenye kikao wakaulizana, basi muulize anafanyaga shilingi ngapi akialikwa kwenye huduma. Kwa akanipigia simu wakiwa kwenye kikao. Samani mtumishi, tuko kwenye kikao hapa, tunataka kukualika, unafanyaga shilingi ngapi ukialikwa? Na bahati mbaya au nzuri, mapatano yangu na Mungu sio hela. Mapatano yangu na Mungu ni huduma, kumtumikia. Hela ni matokeo ya utumishi. Haleluya. Yaani mfano naweza nikatumika hapa Mbezi Juu, afu Mungu akainua mtu akanipa sadaka Arusha, sio hapa.
Yaani hata jana nilipotoka hapa naenda nyumbani, hela imeingia sadaka kutoka Uingereza, imetumwa sadaka humu kwenye simu. Yuko Uingereza ila nimetumika hapa. Euro. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono. Kwa hiyo hata hapa mkisema mtumishi, Mungu akubariki kwa huduma njema, mazito matatu, pa pa, uenende kwa amani ya Bwana. Sitanungunika. Kwa sababu gani? Ninamjua ninayemtumikia. Agano sio fedha. Agano ni huduma, vipawa ambayo Mungu ameweka ndani. Hasa wakati anauliza sasa, mimi sijawahi kufanya huduma ya hela. Mimi ninachojua ni cha kwanza ni kujua Mungu amenituma nije au nisije. Swala la hela, na nishamwambiaga Mungu huduma za kimaskini sizitaki. Na nikialikwa mahali nakuwa na nauli ya kwenda na nauli ya kurudi. Ili kama hamna nauli nisianze kuaga mara mbili mbili. Punga mkono. Maana unaweza kumaliza huduma sasa mchungaji ndio naenda, na mchungaji sasa okay, Mungu akubariki kwa kweli umetubariki, endelea tu, nenda na amani ya Bwana. Amen. Na, baba ndio naenda, ndio naenda baba. Sasa Mungu akubariki sana kijana, Mungu akubariki. Mungu akubariki. Amen. Sasa uondoki huko hapo hapo. Baba mimi ndio naenda. Kumbe nauli una. Nimwambia Mungu huduma za namna hiyo sitaki. Nikienda mahali na nauli ya kwenda na nauli ya kurudi. Wakati wanakubaliana pale, sasa nikamwambia mimi siwezi kutaja gharama. Kama nyewe mnatoa sadaka, hamtoi sadaka kunilipa. Mnatoa sadaka ni sadaka yenu kwa Mungu aliyeweka kipawa ndani. Kwa mnampa Mungu, hamnipi mimi. Mkinipa mimi naibeba tu kama ishara kwa niaba ya Mungu. Lakini Mungu ana njia nyingi za kunibariki. Sasa kumbe wakiwa kwenye kikao mwaka uliopita walimwalika mwimbaji kutoka Dar es Salaam ambaye ana nyimbo zilizohiti. Na akawaambia bila milioni 1 siji. Kwa nitumieni advance 500,000, alafu 500,000 mtamalizia nikirudi, nikimaliza huduma. Kwa sababu ana nyimbo iliyohiti, si wanamsikia redioni, wakamtumia advance 500,000. Akaenda. Kumbe kusifu na kuabudu hawezi. Kwa wakisema karibu kwa ajili ya huduma anaweka CD, akiimba CD kisha anaenda kukaa. Sasa si tuongoze basi kusifu za mimba, kusifu hapana, siwezi. Kwa naimba tuna CD. Sasa kwenye kao kana jadiliana sasa. Sasa kama yule ambaye tulimpa milioni 1 alikuwa vile. Sasa ndugu yangu, huyu anayesema bure, yaani yule ambaye hana gharama, si hata kwa majanga zaidi. Kwa nini? Watu wameweka thamani ya huduma kwenye fedha, lakini hawajajua fedha haiwezi kulipa vipawa. Fedha haiwezi kununua upako. Fedha haiwezi kununua mafuta ya Roho Mtakatifu. Fedha hainunui upako. Basi baadaye wakati wanajadiliana sasa, anyway, kwa sababu ni wa bure, basi mwache tu aje. Yaani kama ndio yupo vizuri sawa, yuko si anajigharamia. Mimi nikaenda siku moja nikafika mpaka kule, nimeshuka, nampigia simu huyo anayenifahamu, simu yake haipatikani. Piga haipatikani. Nikauliza huduma inakofanyika, wakanielekeza. Nikachukua boda boda na begi. Sasa nilikuwa nimevaa jeans, t-shirt na kofia na laba. Nimesafiri kisafari. Kumbe mwenzangu wao wanategemea mtu ili uwe mtumishi. Suti, tai, kiatu kinawaka. Mnafahamu wakanda za kule? Yaani yale makoti ya Boni Mwaitege yale. Alafu na sauti, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hasa anashangaa mimi nimefika. Nimevaa tu jeans, t-shirt na laba na kofia. Nilipofika nikasalimia wapendwa walikuwa nje. Jamani Bwana asifiwe. Nimejichangamsha mtu wa watu. Sasa badala ya kuitikia amen, naona mtu ana yaani kama ananithamanisha Bwana asifiwe na nilivyo. Wanaona kama zinakataa. Aliniitikia mmoja kati ya watu 7 10. Unaona kabisa ni kama nimekataliwa. Moyoni nikanyamaza. Nikamwambia samahani, mimi ni mtumishi wa Mungu, Godian, ninatoka Dar es Salaam. Kumbe nilivyosema mtumishi ndio nimeharibu kabisa. Baada ya mimi sasa tu mtumishi nimekuja, samahani, nampigia simu mwenyeji wangu simpata. Sasa wewe nenda tu, atakuwa huko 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 huko. Nikaenda mimi kule, namtafuta simuoni.
Tafuta simuoni. Ikabidi nikae pembeni namsubiri. Nikasubiri saa 11, saa 12, saa 1, saa 2, simuoni. Muda wa chakula wakaitana, jamani chakula tayari cha jioni. Sasa ni kambi ya watu ambao wametoka mikoa na vijiji tofauti, zaidi ya watu 2000. Kwa unapanga foleni ya kwenda kuchukua chakula. Hakuna hata mmoja aliyekuja kuniambia samani mtumishi, twende tukale. Na mimi nasubiri wanikaribishe. Naona tu foleni inaenda, foleni inaenda. Njaa inauma. Nasubiri karibu sikaribishwi. Nikajiongeza mwenzangu, nikajichomeka na mimi kwenye mstari. Sasa nimejichomeka, pamoja na kukaa kwenye mstari, bado akija mtu ambaye wanafahamiana, anamchomekea mbele, mimi nabaki nyuma. Wanachomekea mbele, mimi nabaki nyuma. Nilikuja kufika kwenye chakula nikakutana na ugali wa dona na cabbage ya mapande pande yale. Maharage yameisha, nyama imeisha. Sikunungunika, nikachukua ile chakula, nikaenda nikala. Nimekula, nasubiri pa kulala. Si mtumishi, nasubiri pa kulala. Naona kila mtu kumbe amekuja na virago anatandika. Mkeka anatandika, kigodoro anatandika, wanalala. Sikutembea hata na shuka, sababu najua mtumishi. Toka siku niliachaga kutembea bila shuka, nilijifundisha. Unajua, nilikaa kwenye corridor mpaka asubuhi, hamna aliyenikaribisha kulala. Mpaka asubuhi. Asubuhi kumekucha, ndio kongamano la maombi linaanza. Mimi nikaamka asubuhi, ninaona watu wanafagia na mimi nikakata majani, tukafagia nao mle ndani, nikatoka, tukamaliza. Nikaenda nikaoga, nikabadilisha nguo. Nikakaa nyuma kabisa kule ya ukumbi. Sasa yule anayenifahamu ndio nikamwona anaingia. Alipoingia, kumbe ndio anayeratibu sasa. Akasema mbele, samani jamani, kuna mtumishi wa Mungu ametoka Dar es Salaam jana, kama mlimpokea. Watu kimya. Samani jamani, simu yangu nimepoteza, kwa hiyo nimepoteza mawasiliano, sijui kama amefika. Godian, kama upo Godian, mtumishi Godian. Nikasema nipo. Baadaye sasa, jamani mleteni mbele mtumishi wa Mungu, karibu mbele, karibu. Akanikaribisha mbele. Kwa kabla hajaanza kufundisha ikabidi wanikaribishe kusifu. Kwa nikakaa, nikaenda nikashika mic. Nilipoanza sifa, utiisho ulioshuka ni kama Mungu alikuwa na hasira nao. Wakati watu wanacheza hapo mbele, mapambio wanacheza kama walivyokuwa wanazunguka watu hapo, wakaanguka watu wawili mapepo. Wahudumu wakataka kuwachukua, wakaenda kaombe kwenye chumba. Roho Mtakatifu ananiambia wazuie, wazuie. Kwa kuongea na mimi kwa mdomo siwezi, na tu. Kadri nilivyokuwa naimba, kuna nguvu ilikuwa inatoka huku ndani ambayo naiona kabisa sio ya kwangu. Nikiimba wanapiga kelele kweli yale mapepo. Baadaye unajua akapiga kelele kwa nguvu, yakatoka mapepo. Yalipotoka wakainuka, wakajikunguta vumbi, wakaenda kucheza. Shetani anapambana na wewe kuzuia ulichokibeba usikizae. Akishindwa kukuzuia kuzaa, anapambana na wewe kuharibu hicho ulichokizaa. Maana amepambana usizae, amepambana usisome, amepambana usiolewe, amepambana usizae mtoto. Sasa ukamshinda, ukafanya. Hanyamazi, anafuatilia sasa hicho ulichokizaa. Kama ni elimu anafuatilia hiyo elimu isikusaidie. Kama ni watoto anafuatilia watoto wasiwe msaada kwako. Kama ni ndoa anafuatilia huyo mume wako awe msumbufu. Kama ni mke anahakikisha huyo mke ni kama miba. Naomba tufungue kitabu cha Yeremia mlango ule wa pili mstari wa 21. Yeremia 2:21 anasema, nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa, umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu? Mathayo 13:25 mpaka 30. Neno la Mungu linasema, akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yakamea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Tuseme kwa pamoja, yakaonekana na magugu. Watumwa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, ukupanda mbegu njema katika konde lako, limepata wapi basi magugu?
Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, myafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Fungua kitabu cha Mathayo 15, Mathayo 15. Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Tuseme kwa pamoja, litang'olewa. Sema tena, litang'olewa. Kila pando asilolipanda, sema tena, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Wangapi wako tayari kung'oa hayo magugu katika jina la Yesu? Na iwe hivyo kwako. Kama naamini sema amen. Haya mambo ya maisha kusaidiana, maisha kusaidiana yanaua familia nyingi kweli. Punga mkono. Hata kama mtanikataa, mtanichukia, lakini ukweli hakunaga haki sawa kwenye Biblia. Haipo. Black and white. Nendeni na hizo harakati zenu, lakini hakunaga usawa kwenye Biblia. Biblia inayosoma kila mtu amepewa wajibu wake. Mwanaume ana wajibu wake, mwanamke ana wajibu wake. Tusiingiliane. Zamani kulikuwa na msemo sana, mwanamke akiwezeshwa anaweza. Mlikuwa mnasikia huo msemo? Siku hizi mnamsikia? Mnasikia kina mama sema mwanamke akiwezeshwa anaweza? Wameshaweza. Sasa angalia waliokuwa wanawawezesha. Na hii ni vita ya kiroho, sio ya kimwili, ni vita ya kiroho. Adui anapiga wanaume. Anapiga wanaume. Kwa nini? Anajua wanaume ndio wamebeba uzalishaji. Na ni kibibilia kwenye kitabu cha Kutoka sura ya kwanza, Biblia inasema alipoinuka Farao asiyemjua Yusufu, alipoona Waisraeli wanaongezeka, akawaambia wafanyisheni kazi ngumu, wafyatue matofali, wajenge manyumba, ili wakirudi nyumbani not reachable. Biblia inasema kwa vile Mungu alikuwa amewapa neema, kadri walivyoteseka ndivyo walivyozidi kuongezeka. Manake minjema inafyatua tofali na nyumbani reachable. Farao alipoona Waebrania wanaongezeka, alisema, "Nyie si niwaambia muue?" Sasa wanawake wa Kiebrania wajanja. Yaani kabla hatujafikia wameshazaa. Herode hakuridhika, Farao hakuridhika, akaenda pointi ya tatu. Akawaambia watu, piteni huko. Mkikiona kitoto chochote cha kiume cha Kiebrania, beba, tupa mtoni kikaliwe na mamba. Ndio maana sasa hivi uzao wa kiume unapigwa vita. Angalia kaka zako wakoje. Una habari sasa hivi akina mama, akina dada ndio wanaotunza nyumbani. Yaani wakina dada ndio wanaotunza mama na baba. Wanaume tunazunguka tu, tunazunguka tu. Tunazunguka, tunakula upepo kama baba mchungaji anasema, tunapiga upepo. Ni moja ya vita ya uzao. Nadhani tutashughulikia hii roho Jumamosi. Vita ya uzao wa kiume. Akina mama wengi ndio wanaolipa ada za watoto, ndio wanaoshonea nguo watoto, ndio wanaohangaika na chakula. Baba yupo tu. Kuna kibonzo kimoja walituma, mtoto anamuuliza baba, baba ni mtu wa namna gani? Baba anaanza kueleza sifa za baba. Baba ni yule aliye na watoto, ni yule anayetunza watoto. Sio rerere, akatiririka zile sifa. Alipomaliza mtoto akamwambia baba, nikikua nataka kuwa baba kama mama. Na usizani ni kitu tu cha kuchekesha, ni vita ya ulimwengu wa roho. Angalia vijana wengi wa kiume walio graduate wanatembea na CV mkononi, hawapati kazi. Angalia kina dada wengi wana kazi, wanapata kazi kirahisi sana kina dada kuliko kina kaka. Kwa nini? Nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Haya, kesho tutashughulika na hiyo roho, habari ya vile vilivyoharibika. Mungu ashughulike navyo, avirudishe kwenye hali yake ya kawaida, avitengeneze kwa upya. Wanaelewa aseme amen. Waalike na watu wengine kesho tupate nafasi ya kuomba, na siku zinakimbia kweli. Kama kuna aliyefunga leo, Mungu akubariki, ni sadaka yako kwa Bwana. Sio umepoteza muda.
Na si mmeona yale maombi ya mwanzoni yametusaidia? Si mmeona yametusaidia? Wangapi wameona yametusaidia yale maombi ya mwanzoni? Angalau tuwai tupige maombi tuendelee. Na kesho tutakuwa na maombi ya ajenda, tutashughulika na vile ambavyo adui ameviharibu.